Katika kijiji cha Bumula, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Lunao kuuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Kulingana na wanafamilia, mwalimu Fred Lunani aliuawa kutokana na mgogoro wa kifamilia ambao ulianza punde tu baada ya kuoa mke wa pili. Mke anayeshukiwa kutekeleza unyama huo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bumula huku mchakato wa DCI kuweza kufanya uchunguzi ukiendelea. Aidha, muungano wa kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT umeomba kitendo ama kitengo cha usalama kunradhi kuendesha uchunguzi wa haraka iwezekanavyo na waliohusika na mauaji hayo wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Bibi yake akaenda kuita mama nyumbani, hakuwa analia na mtoto. Wakati walienda kwa mama, ndio mama, bibi akaambia mama ati mtoto yake amekufa. Sasa mama akapika nduru. Wakati alipika nduru, watu wakaanza kukuja. Wakati tulikuja kwa nyumba, tulipata ndugu yetu amekufa na amefungwa na kamba.
Na kwa kweli complaints imekuwa hata mara kadhaa nimekuja katika mji huu nikijaribu kuwashauri, lakini kusema ukweli ni uchungu kwetu sisi. Kwa hivyo ni ombi letu, kwa sababu serikali iko imeanza uchunguzi, tafadhali tunaomba wale walitekeleza huu haini hiki kifo cha ndugu yetu, tafadhali waweke wazi.
Huyu mwanamke vile walioa mke mwenza wake alianza ugomvi na ndugu yangu huyu. Tulikuwa naye kwa matanga, ndugu yangu alikufa. Akaniambia sasa nyinyi wa mama ndio mko mnasumbua sana. Na nimesikia ndugu yangu amekufa, niko na huzuni mwingi sana.
Hata kama bwana yako ameoa mke mwingine, bora wewe uko na boma yake, wachana na hiyo maneno. Akakubali. Alipokubali akarudi kwa boma. Kwa muda kidogo tu tukasikia yeye ameenda. Hata nilishtuka tu kusikia ya kwamba alikuwa amerudi. Sasa kupata hii habari niliipata kitu saa 8 za usiku.
Radio Mshindi 104.0 FM, nyumbani kwa washindi.